Kwa mwongozo huu wa kitaifa wa ulinganifu wa sifa na tuzo za kitaaluma, kwa maana ya Tanzania Qualification Framework, umelenga kuwianisha sifa za kitaaluma hapa nchini, ukiwanisha viwango, maarifa, ujuzi na umahiri unaotumiwa na unaohitajika katika soko la ajira katika mfumo wa elimu na mafunzo ndani na nje ya nchi. Tanzania Qualification Framework imeondolewa kutokana na ukweli wa kwamba pamoja na tumekuwa na qualification framework mbalimbali, lakini hatukuwa na moja ambayo inaunganisha zote. Uandaaji wa qualification framework umefuata mfumo wa SADC Qualification Framework kwa maana SACQF, lakini umezingatia matakwa ya soko la pamoja la Afrika Mashariki, yani kwa lugha ya kigeni Protocol on Establishment of the East African Community Common Market. Hapa ni kile kipengele D ambacho kinahusu movement of people and persons of labor, na Article 12 kinachohusu harmonization and mutual recognition of academic and professional qualification, ambayo hii ilisharidhiwa na wakuu wa nchi za Afrika Mashariki na wameshaisaini. Kwa lengo kuu pamoja na ajenda ya ushirikiano wa nchi za SADC na Afrika Mashariki ni maendeleo ya rasilimali watu na kuongeza fursa ya rasilimali watu, na kwa sababu umeshaweka qualification frameworks, inakuwa ni rahisi kuweza kujua na kuruhusu watu kuweza kuhama toka nchi moja hadi nchi nyingine, na vile vile si tunapotoa ya kwetu, nchi zingine wataichukua. Kwa hiyo Mtanzania anapokwenda mathalan South Africa, wataangalia National Qualification Framework ya Tanzania, watacompare na ya SADC, watacompare na ya kwao, then watajua wamchukulie vipi yule mtu. Aidha, nyaraka au hati zinazotumika katika utengenezaji wa miongozo hii ni pamoja na Regional Indicative Strategic Plan ya mwaka 2005 mpaka 2010 na Protocol on Education and Training ambayo ilisainiwa mwaka 97 na kuanza kutumika mwaka 2000. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba kama wizara tumejaribu kuangalia uhalisia wa sasa hivi kwamba Tanzania ni katika jumuiya kati ya nchi ambazo tuko very active kwenye jumuiya mbalimbali, kwenye bilateral relationship, kwa maana ya nchi, mahusiano ya nchi moja moja, lakini katika regional integration issues kama hususan SADC na East African Community. Na sisi kama wadau wa muhimu sana katika hizi blocks, ni muhimu sana na sisi tuhakikisha kwamba tunapotengeneza National Qualification Framework inaendana na miongozo mbalimbali na maridhiano mbalimbali ambao wakuu wetu wa nchi wamekubali, aidha katika mahusiano ya nchi moja moja au katika mahusiano ya pamoja katika hizi blocks. Kwa Tanzania Qualification Framework inalenga kusawazisha sasa, kama nilivyosema, na kuainisha sifa na tuzo za kitaaluma za nchi na kutengeneza mfumo wa kuweka viwango, kuainisha maarifa yatakayotolewa ili kutoa wataalamu wenye ujuzi unaotarajiwa na unaohitajika katika soko la ajira utakaowezesha nchi kujiendeleza kitaaluma katika maeneo mbalimbali kama vile vocational, yaani kwa maana mafundi stadi, au elimu ya juu, elimu ya ufundi, elimu ya msingi na kadhalika na kadhalika. Kwa hii moja kati ya vitu vya muhimu sana National Qualification Framework itaruhusu watu aidha kuingia katika mfumo kwa kupitia mfumo rasmi au usiokuwa rasmi. Mfumo usiokuwa rasmi, kwa mfano, mtu anaweza akajisomea mwenyewe akaamua kuja kufanya mtihani wa form 4, tayari moja kwa moja anaingia katika mfumo rasmi, na baadaye akakua akafika labda form 6, akaamua kuendelea na shughuli zingine, akaamua kwenda kufanya labda CPA, akafanya akamaliza, akaamua kurudi katika mfumo rasmi, akaamua kufanya masters. Kwa hii inamwezesha mtu kuingia na kutoka na kukua katika mfumo wa elimu katika jinsi ambayo itakuwa ni rahisi inaeleweka kwake yeye mwenyewe na wale wote ambao anashirikiana nao.
Hii ni kazi kubwa, na naamini wageni waliopo watafanya kazi hii kwa uaminifu kabisa na kwa umakini, ili hatimaye tuweze kupata chombo kitakachoweza kulinda taaluma zetu, kitakachotuwezesha na sisi tutambulike duniani, kitakachotuwezesha na sisi tuweze kufanya kazi sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Labda niseme tu Tanzania ni moja ya nchi chache ambazo mpaka sasa hazina qualification framework. Tunazo segmented qualification frameworks, kwa maana tunayo qualification framework ya vyuo vikuu ambayo inaitwa UQF, tunayo qualification framework ya ufundi inaitwa TVET qualification framework, lakini tunayo qualification framework ya basic education. Sasa muda umefika ambapo tunatakiwa tuunganishe hizi segmented qualification frameworks tuwe na moja ya kitaifa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.